Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo, karibu tena ili niendelee kukupasha yale ambayo yametendeka. What is happening in Kenya right now? We have been warning President Ruto that usiongoze taifa kwa kifua, ongoza kwa hekima, jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza. Uhuru Kenyatta hakukuwa anaongoza kwa kifua, alikuwa anaongoza kwa hekima. Lakini William Ruto incited Kenyans against Uhuru Kenyatta. It has now backfired to him. Wapenzi watazamaji, vijana wa Gen Z waliweza kuingia parliament, wengine wakaingia jikoni wakajipikia, wengine wakaingia kwenye kiti cha mtu ambaye anaitwa Speaker Moses Wetangula, wengine waliweza kutoroka na mess. Do you know what we call mess? Ile ambayo inabebwa bungeni, mamlaka ya speaker.
Wakipitisha walale bunge.
Mr. President,
Wakipitisha walale bunge.
Ruto Zakayo shuka.
Tunasema no parliament.
So, wapenzi watazamaji, sijui ni kipi ambacho kitakuja kutendeka baada ya wananchi kuweza kutoroka na mess. Je, bunge litavunjwa tuweze kurudi kwa uchaguzi ama litaendelea hivyo? As we speak, ladies and gentlemen, Kenya nzima imeweza kumkataa Rais Ruto. Na sasa hivi kitu ambacho kimeweza kubakia ni kuresign because Wednesday maandamano yako, Thursday maandamano yako, na Thursday ndio watakuwa wanaelekea State House. Let me take you to Kericho County, ladies and gentlemen. Kericho County, it is believed to be President Ruto's home ground, to be President Ruto's bedroom, to be President Ruto's sleeping point, mahala ambapo waliweza kumpigia kura, mahala ambapo wanamtetea hata kana kwamba wakati mwingine anakosea. But today I was astonished kuweza kuona Kericho County ikimkataa William Ruto. Waliweza kubomoa bango ambalo lilikuwa limewekwa kuweza kuashiria kwamba William Ruto welcome to Kericho. Kipindi ambapo umeweza kukataliwa nyumbani kwako ni ishara kwamba sasa kitu ambacho kimesalia ni kuweza kujiondoa mamlakani. Vijana waliingia bungeni, viti kwenda hapa vikarushwa, tuliweza kuona wameingia mpaka kwenye bunge la seneti wakafanya mambo. Japo polisi wameweza kuwaua vijana 8 as we speak, 8 confirmed dead. Wamepigwa risasi. Unajua wapenzi watazamaji, kipindi ambapo umeweza kukataliwa hata nyumbani kwako, watoto wako wenyewe wakukatae, ni ishara kwamba there is a planned coup. Utaweza ondolewa nyumbani kwako wakati wowote na watoto. Ili kuweza kuunda peace nyumbani kwako ni kuweza kukubaliana jinsi ambavyo watoto wanasema. Maybe kama unasema kizuri unakubaliana, kama unasema kibaya hapo unaweza ukakataa. Sasa Wakenya wameweza kumwambia Rais Ruto hivi, hapa hii bill itakuja kutunyanyasa, but yeye anatumia kifua, ameweza kuipitisha, na angalia sasa hivi kitu ambacho kimeweza kutendeka katika taifa la Kenya. Upande wa Nakuru, wananchi waliweza kujaribu kuingia State Lodge ya Nakuru but wakarudishwa. Upande wa Nairobi State House, Maafisa wa jeshi waliweza kuletwa gari zaidi ya 200 ili kuweza kuchunga State House baada ya kuweza kuona wananchi wameweza kuingia parliament. Unanielewa wapenzi watazamaji? Haya si maandamano ya Azimio kipindi ambapo maybe kama ni Raila alikuwa anaongoza haya maandamano, Raila Odinga akamatwe aweze kufunguliwa mashtaka ya treason. Hakuna mtu mwenye atafunguliwa mashtaka. Haya ni maandamano ya vijana bila kabila, bila kiongozi. Ataenda kufunga nani? Yeye ndiye anafaa kujifunga kwa sababu aliweza kutumia kifua, kwa sababu hataki kuwasikiliza wananchi. Kama angeweza kuwasikiliza wananchi, haya yangetokea. Sasa hivi wameanza kutishia vituo kama vile Citizen, KTN, NTV kwamba endapo wataonekana waki live stream live kuonyesha rubaa za kimataifa jinsi ambavyo Kenya inazidi kuonyeshwa mambo na Wakenya wanazidi kufanya mambo, watafungiwa. Wabunge ambao waliweza kuvote yes wametoroshwa na ndege. Unakumbuka zile ndege ambazo Rais Ruto alikuwa anatumia kipindi cha kampeni, zile zenye zilikuwa zimeandikwa UDA, ndizo hizo zimeweza kuwatorosha kutoka Nairobi, haijulikani mahala ambapo wameenda. As we speak now, Azimio and the Kenyans are demanding William Ruto's resignation because he has plunged this country into chaos. Yeye ndiye ameweza kulead hii taifa kuelekea kwa machafuko kwa kuweza kutumia kifua. Uhuru Kenyatta alikuwa anasikiliza wananchi. Trust me. Azimio wanasema hivi, wacha niweze kukusomea jinsi ambavyo unaona hapo. Azimio demands Ruto's resignation, calls for 1.4 trillion budget cut. Nikusomee paragraph moja. Leaders of the opposition coalition Azimio la Umoja wa Kenya have intensified calls for President William Ruto to step down, accusing his government of fiscal irresponsibility and corruption. The demand comes as the push for drastic reduction in the proposed national budget amid widespread protest and mounting public discontent. Addressing the press on Tuesday in Parliament, ODM Secretary General Edwin Sifuna, flanked by coalition allies, lambasted Ruto's administration for what they claims is bloated budget marred by corruption. They advocate slashing the budget from 3.9 trillion to 2.5 trillion, alleging that over 1 trillion has been earmarked for dubious purposes. Azimio wameweza kuhitaji William Ruto aweze ku step down, a resign kwa kile ambacho umesema kwamba ameweza kujiunga kwenye matumizi mabaya ya hela. Unanielewa wapenzi watazamaji? Azimio wanaeleza hivi, bajeti ya 3.9 trillion ambayo iliweza kuundwa, almost 1 trillion ni ya kuweza kuibwa pesa. Kwa hivyo wakaweza kuomba kwamba 1 trillion iweze kuondolewa pale, bajeti ibaki ya 2.9 trillion. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu wanahisi kwamba pesa zingine zinatumika vibaya. Kwa hivyo wakaweza kuhitaji William Ruto aweze kujiondoa kutoka mamlakani kwa sababu pesa nyingi za wananchi zinaelekea kutumika vibaya. Wapenzi watazamaji, tukiweka kando hayo maneno ya Azimio wanahitaji Rais William Ruto aweze kuresign, it seems that huu uongozi uliweza kuingia mamlakani kwa njia mbaya. Number one, wanakisiwa kwamba waliweza kuiba kura wakaingia mamlakani, so hata Mwenyezi Mungu hajaweza kufurahishwa na kitendo hicho. Wanakisiwa waliweza kuiba kura wakiwa wanashirikiana na Chebukati, kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu hajaweza kufurahishwa na hicho kitendo. Number two, uongozi huu uliweza kuingia mamlakani wakiwa wanatumia makanisa waweze kuwaombea, makanisa yakawaombea, yakaweza kuwa front, yakawapendekeza kwamba kitu kilioko Nyinyi sasa ingia pale mtetee makanisa, mtetee wananchi, kwa sababu William Ruto unaonekana wewe unapenda kanisa. Wakaingia uongozini wakasahau kanisa, wakasahau wananchi, wakaanza kufanya kinyume na yale ambayo waliweza kupromise kanisani, kupunguza ushuru, kupeana ajira, kutotumia maafisa wa polisi kuabduct wananchi. Inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu hata na yeye ameanza kuwapiga kiboko. Number 1, waliingia mamlakani kwa njia ya kinyume. Number 2, walitumia makanisa wakaingia uongozini, sasa hivi wameweza kusahau yale makanisa. Number 3, wanaongoza kwa kifua. What is your take, ladies and gentlemen, kuhusiana na haya ambayo tumeweza kuyaona? What is your take? Do you propose William Ruto to resign or to drop down that finance bill? Because where we are headed sio kuzuri. Wakenya zaidi ya 8 wamefariki kwa kupigwa risasi nje ya parliament. Unanielewa wapenzi watazamaji? What is your take? Wewe unahitaji William Ruto aweze kuresign ama tupilie nje mswada wa bajeti? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.